Mungu akubariki kwa kufuatilia shuhuda mbalimbali ambazo watu wameendelea kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amewatendea kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu mwinjilisti wa kimataifa Anthony Mkane.
Mchungaji wangu Anthony Mkane alinitabiria kwa mwaka huu utabarikiwa, na ukweli nimebarikiwa, nina mifugo, nimesiliba nyumba yangu, na mpaka sasa nina mafundi na ninaitwa bosi, naitwa bosi na mafundi wananiita hebu tumsubiri bosi atulipe hela, kupitia maombi ya mchungaji wangu Mkane, na abarikiwe sana, Mungu amuongezee siku.
Jinsi nilivyokuwa sikutegemea kwamba tapona, nimekuwa mzima kabisa. Kwa hiyo mkimbilie kwa Yesu. Mkimbilie kwa Yesu anayoponya jamani, bila dawa yoyote ile.
Sema leo hii ni siku ya majibu.
Alikuwa hali nyama, samaki, dagaa, kwa sababu huyu mtoto tangia utoto wake hajawahi, ana miaka 9. Tangia hapo alipoombewa na kupewa nyama nikakuta nakula.
Naam, kupitia huduma hii watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakitoa shuhuda za matendo makuu ya Mungu aliyowatendea kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu mwinjilisti Anthony Mkane.
Yale maajabu niliyoona siku ile pale siku ya Jumapili sijawahi kuona toka nimezaliwa kabisa katika maisha yangu, ni mara ya kwanza. Yale ni maajabu makubwa mno katika imani.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, natazama nilikotoka na hapa nilipo mwenzenu, milima mabonde nimevuka, hata kufika hivi leo. Kama si Mungu nisingesimama.
Nimetibiwa, nimekuta siponi, wanaambia vidonda vya tumbo, mara utapiamlo. Natumia dawa nikakuta dawa hazifai. Dada anakaa huko huko Makambako akanipigia simu akaniambia, mdogo wangu usiteseke huko, njoo tukupeleke kanisa la maombi.
It is the beginning of a miracle.
Huo ni mwanzo wa uponyaji wako.
Follow me. Follow me, Follow me, my sister.
Hebu nifuate, nifuatishe. Nifuate, nifuate dada.
Follow me, my sister.
Nifuate, nifuate.
Don't worry.
Wala usiogope.
Devil is a liar.
Huo ni uongo wa shetani.
Follow me, follow me.
Nifuate.
Jesus.
Bwana Yesu.
Jesus.
Bwana Yesu.
You are able.
Unaweza Bwana.
You are able.
Unaweza Bwana.
You are able.
Unaweza.
Glory, glory, glory. Follow me. Follow, follow. Follow me. Yes, you are able. Jesus is able.
Yesu anaweza.
Jesus is able.
Yesu anaweza.
Devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Devil is a liar.
Sema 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 shetani ni mwongo.
She walk again.
Anatembea peke yake.
She walk again.
Anatembea tena.
She walk herself.
Anatembea peke yake.
She walk herself.
Anatembea mwenyewe.
Say, devil is a liar.
Sema shetani ni mwongo.
Wow, you so much blessed to be here once again. Be blessed in this very mighty name of the Lord Jesus. I salute you once again in this glorious name of the Lord Jesus. It's once again the media team brings you the testimonies of the mighty deeds of the Lord, the one who said it's finished on the cross, and he's confirming his way through the teachings and the prayers by this mighty man of God, the international evangelist and Apostle Anthony Mkane. As we have seen so many miracles happening, the very moment this mighty man of God stands to preach, and the very moment when he stands to pray for the sick and those who are in need of being prayed for, as we have seen the impossibilities turning into possibility. The mighty Lord is working miracles through the teachings and the prayers by this wonderful man of God, and through his wonderful prophecies. It's once again that the Lord has done to this mom as she gives testimony of how she encountered the miraculous healing by the touch of Jesus, as she gives testimony of how Her son suffered a lot from the internal fracture that bothered the kid and got the mother bothered too, having gone here and there in search for solutions, and successfully she then reached the point of maximizing her faith and came to the place where this mighty man of God avails, and she got prayed for, and the man of God spoke a word, telling her of the healing of the son, and the mom is right now testifying of how her son got healed. This is the mighty Lord we are serving. We do invite you that you come and join us in one of the power practice services where the Holy Spirit avails, and your challenge is not gonna remain the same. It's gonna be turned into a testimony, and many people will see you rejoicing. May God bless you.
Shalom, shalom watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Idaya Gota Dinyarusi kutoka kanisa la Forward in Faith lililopo mjini Makambako nyuma ya TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Kama ilivyo ada, timu ya ushuhuda kutembelea sehemu mbalimbali kuchukua kile ambacho watu wametendewa kupitia maombezi na mafundisho ya mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Tupo na dada mmoja ambaye alitabiriwa na mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, mtoto wake atapokea uponyaji baada ya siku 3. Twende moja kwa moja tukamsikilize.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu unayetutizama na kutusikiliza kwa sasa. Ni kipindi cha Ushuhuda ambapo nipo na mama yangu hapa ambaye ametendewa kupitia mwanaye ambaye alikuwa anasumbuliwa. Atajitambulisha, anaitwa nani? Anaitwa Regina Mloe. Unaitwa nani?
Majina naitwa Fadhila Longole.
Okay, ishu yako kubwa ni ipi hasa ambayo ilikuwepo inamsumbua mtoto mpaka kuweza kukombolewa?
Aliteguka mguu, alipata hitilafu ya mguu. Baada ya hapo nikampeleka Inuka. Baada ya Inuka tukaenda pale tukapewa dawa, akazitumia zile dawa. Baada ya wiki moja, wiki moja yenyewe haikuisha, tukaona mguu unazidi kuvimba. Baada ya kuvimba nikampeleka Inuka. Baada ya hapo kufika kule akamfungia POP. Walivyofungia POP tukaambiwa, tukaruhusiwa tukarudi nyumbani. Baada ya hapo tukaambiwa tukae siku 10. Hizo siku 10 hazikuisha, tukaona mguu unavimba. Baada ya kuvimba tukamrudisha tena Inuka. Fika kule wakasema ni jipu. Baada ya hapo akampasua ile jipu, nikakaa naye pale siku 3. Baada ya hapo nikaruhusiwa kurudi nyumbani, akapewa na dawa. Akawa anazitumia zile dawa lakini hazikumsaidia chochote. Nimetumia dawa ya kuchua lakini bado. Nikaenda naye kule. Baada ya kufika naye kule Inuka wakaambiwa haiwezekani. Baada ya hapo nikaambiwa niende wapi? Rufaa Mbeya. Lakini nikakaa, baada ya kuwa nasikiza sikiza kwenye redio nikasikia mchungaji Mkane anahubiri tarehe 21, nikainuka nikaenda Makambako nikaombewa. Nikaambiwa baada ya siku 3 kidonda kinakauka, na kweli mafanikio nikaanza kuona baada ya siku 3 kidonda kikakauka na mtoto akaanza kusimama.
What is the problem?
Tatizo lako ni nini?
Eh?
Tatizo lako ni nini?
Eh?
Aliteguka.
You can see Satan is a liar.
Unaweza ukaona kwamba shetani ni muongo.
You can see now which is going on for
Unaweza ukaona kinachoendelea kwa huyu mtoto.
baby. Pray for her.
Nataka nimuombee sasa.
You can come.
Unaweza ukaja.
Satan is a liar.
Shetani ni muongo.
First we pray for you.
Kwanza tunakuombea wewe.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Live for her.
Muache.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We declare the power of healing upon you.
Tunatamka nguvu ya uponyaji juu yake.
Since today, after 3 days, everything is finished.
Kuanzia leo, baada ya siku 3, kila kitu kinakuwa kimekwisha.
And is starting working.
Na anaanza kutembea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I command this womb.
Ninaamuru hili tumbo.
Now.
Sasa.
Disappear.
Potea.
Disappear.
Potea.
You are free in Jesus' name.
Upo huru katika jina la Yesu.
You are free in Jesus' name.
Upo huru katika jina la Yesu.
You are free in Jesus' name.
Upo huru katika jina la Yesu.
Satan, you are a liar.
Shetani, wewe ni mwongo.
You are free since today.
Upo huru kuanzia leo.
Somebody shout, say amen.
Na mtu ashangilie aseme amen.
Now all we see,
Saizi wote tunaona.
And after 3 days,
Lakini pia baada ya siku 3,
Sunday we will see is finished.
Jumapili tutaona kwamba Hilo tatizo limekwisha katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Thank you. You are free.
Asante, upo huru.
Amen.
Amen.
Na nini kilikusukuma kuweza kufika kanisa la Forward in Faith kuweza kufanyiwa maombezi, nini hasa? Yeah.
Nikawa nasikiza sikiza kwenye madio, nikawa na watu wanaombewa wanapona, nikasema na mimi ngoja niende nikampeleke mtoto akaombewe.
Okay. Na ulikuwa una imani kwamba nikimpeleka mtoto wangu atapona hivyo, au kwa sababu ulikuwa unasikia tu vile?
Hapana, nikawa na imani sana nikimpeleka mtoto atapona. Siku ya kwanza nilivyofika kule kidonda kikawa kinatoa mausaa, kinatoa mausaa tu. Lakini baada ya siku 3, wiki moja tu kwanza nikakuta mausaa yale hayatoki tena, kidonda kikaanza kufunga.
Okay, nini kilifanyika kuweza kusababisha usaa na hivyo, kwa sababu aliteguka mara jipu ya umefika pale umefanyiwa maombezi na kikaziba? Ni mtumishi alikutabiria au ulikuwa kuna nguvu gani pia?
Mtumishi alinitabiria.
Alisemaje?
Alisema baada ya siku 3 kidonda kitakauka.
Okay.
Ndiyo.
Since today, after 3 days, everything is finished and is starting walking.
Kuanzia leo, baada ya siku 3, kila kitu kinakuwa kimekwisha na anaanza kutembea.
Baada ya siku 3 hiyo ndo nikaona kidonda kimekauka, kitoi mausaa 5.
Okay, kwa tuseme ili shida ilikuwa toka mwezi wa pili kama unavyoeleza.
Ndiyo.
Kwa ni kama miezi mitatu minne, mitatu, miezi mitatu.
Mitatu. Ndiyo.
Ishu ilikusumbua kwa miezi mitatu tu. Ndio ambapo ulizunguka kwenye hizo hospitali mpaka kuweza kufika kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane kuweza kutabiriwa.
Ndiyo.
Okay. Na je, unaweza ukakadiria ni kama gharama kiasi gani ambazo ziliweza kuzitumia huko ambako umezunguka mpaka kuweza kufikia pale Makambako?
Gharama nilizotumia ni kama 220,000 hivi.
Okay, na ulivyofika kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane pia ulivyofanyiwa maombezi hayo na ukatabiriwa ndani ya siku 3 na yakatimia vile ambavyo alisema, je, ulilipa kiasi gani cha pesa? Alikwambia utoe kiasi gani aweze kukutibu?
Hapana, baada hapo sikutoa hela yoyote. Nilitumia tu hiyo 200,000 hospitalini kule kwenda nauli na kurudi na matumizi mengine, ndio tu 200,000. Baada hapo nilivyoenda kwa mtumishi sikutumia hela yoyote.
Hivi ndivyo Mungu anavyozidi kumtumia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Karibu katika kanisa la Forward in Faith lililopo mjini Makambako, nyuma ya TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane. Karibuni sana.